Asili watu wa Kukuu wanapotokea kizamani, tuambiwa alikuja mtu watu wawili, mmoja akenda kwa Gombe, mmoja kaka kama sikosei hapa Kukuu. Wakaja wageni wengine kutokana na huko mbali, wakauliza twende huku kijiji hichi, mbona tukakikague kama kwa tuje tujenge. Wakaambiwa, wakajibu walipokushafika pale kukikagua, wakajibu kumbe kijiji wenyewe kikuu. Sasa sisi tukachukua vipi kikuu? Maana tuwachukulia kikubwa, au sivyo? Sasa kikaitwa kikuu tu. Sasa kikumbe kikubwa kwa Kiswahili chetu siye tena cha hapa. Na hapa mtaani naokamie ndio Mishashani hii. Mtaa wa pili hapo mbele mia hapa wapi Mishashani na Mjikati. Mbele yake kidogo hapa Miafuni. Ilikuwa hapa nachezwa ng'ombe. Si zamani kulikuwa ng'ombe akiitwa Mpole, ela huyo mie sikumfahamu. Nilikisikia tu na wazee wakimzungumza kama ng'ombe kama wa maajabu, kwa sababu ilikuwa maendeleo yake mfano anavyoamrishwa ndivyo alivyokifuata. Mazingira ya ukaazi tulikuwa tunaishi na wazee, wazee wena hivi ulezi wao zamani ilikuwa kama weye unapita hapa mtaani watu wanakula chakula, ushafahamu? Maana aghalabu kula ndani, walikuwa wenyewe wanakula nje. Sasa ukapita we kijana mtoto, ukaambiwa njoo ule, ukasema amesebu kula, utambua kaa kitako hapo. Watu wale tawakisha kula, uchukue vyombo ukavipeleke kwa wazee wanawake. Wakikwambia vioshe uvioshe, hawezi kwambia vioshe utoke uende zako, lakini huendi zako kisalama, watakupiga. Kwa nini ukakataa kula? We kunchuma wapi? Ushanifahamu? Itakuwa hunapo unapopa chuma, basi kaseme kwenu kwa tushakupiga. Ukienda kwetu wazee wakuongeza kukupiga. Kwa nini hukula? Adabu huna. Kuna muona mzee na mzigo umpokee, japo kama si familia yako. Ukimwona na mzigo tu akupokee mpaka kusamehe mwenyewe, kwa ababu nenda mbali ni pa mwenyewe. Taratibu wa kuoa ilikuwa weye mtoto, si ghalabu sana kusema baba nataka mke, ilikuwa iwe matokeo tu. Lakini hasa wazee ukifikiria makamu wako uoe, watakuozesha tu wenyewe, pasi na kuonana na mwanamke, pasi na kuonana na mtu yoyote ile, kula na mwanamke pengine we humjui, unafahamu? Wenyewe waposhana huko wazee, wakishakubaliana tayari siku fulani waambiwa beba koti hiyo twende. Hata upate kanga nne tu harusi mzima huyu, au kanzu mbili na kanga nne na mambo ya chupi chupi kama unavyojua, ilikuwa hakuna. Unafahamu? Ufanye kama suruali tu hivi za kama bukta, sisi tunaita bukta, unafahamu? Lakini mambo ya nguo hayena ya maalumu kwamba hii ndio nguo ya harusi. Ilikuwa wewe unabeba nguo zako mkobani mbili tatu wapeleka, vile una nyingi tena sada kwako mwenyewe. Wala hakwena kama mimi nataka kwenda kuoa upate kabati, choksi, ile dressing sijui, upate godoro Dodoma, hakwena. Kitanda chako kitakachokuja ni samadari, ikiitwa samadari. Halafu ikaja zile zinazoitwa mede. Ndivyo vitanda vilivyokuwa tena hivyo vya kuwa hivyo vya harusi. Na kitanda cha kamba kama kawaida lazima kiwemo, kwa sababu unaambiwa unaweza kuwa ukapata homa, ile kitanda cha kamba ukandajitegemea kwa kuotea moto au kwa kujipusha na lile tanda kubwa. Nyumba zetu za zamani ilikuwa hata hii ilikuwa huna. Aghalabu hizi itakuwa zina wazee waliokusha komaa. Wewe una kibuti tu naita nyumba ya ngongo, tuna kibuti tu hivi mwenyewe wakijenga wakikandika tayari ile kile utakaa bila matatizo.
Mimi hata mara moja alikuja jamaa mmoja FCD, sijui askari, akaja kauza kero zetu. Kero zetu nikamwambia mimi kero zetu ninazoziona kwetu tuna shida. Kwanza tuna shida ya kidispensary. Maana kama hospitali haiwezekani tupate japo kidispensary. Ushanifahamu? Au na barabara. Ushafahamu? Halafu ni shida kwa sababu hospitali ziliko hadi upate nini nyezo za kwendea. Sasa kwetu hakuna gari ya msaada huo. Kwetu kuna magari ukodi kama enda mkoani au hapo Kangani, basi upate gari kama kuna zidiwa kwenda hapo hospitali ndogo, basi pia utafute gari kwa pesa, si kwa utambua bure. Serikali itusaidie wazee, na zaidi wakipita kwenye uchunguzi wapite watizame tu ile hali ya mtu na ile alivyo. Maanake wengine tena tushakuwa na ulemavu, ona hata jicho sina, nishakwenda operation mara mbili na jicho sina. Haya, naweza kitu gani cha kuchuma? Sina hata kimoja niwezacho kukichuma, isipokuwa na kalia kudura ya Mungu tu.